بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: تعريف التوحيد، maelezo ya tauhid. قال رحمه الله: التوحيد لغة مصدر وحد يوحد، أي جعل الشيء واحدا. توحيد katika lugha ya Kiarabu ni masdari ya fi'li wahada yuwahidu, maana ja'ala shay'a wahida, amekijalia kitu ni kimoja tu. Hadha huwa maana tauhid fi lugha. Wa shar'an, tauhid kisheria huwa ifradu llahi fi rububiyyatihi wa uluhiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi wa hikamihi, ni kumpwekesha Allah katika rububia yake na uluhia wake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo pekee mwenye kuumba kila kitu, mwenye kuhuisha, mwenye kufisha, wa uluhiyati, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake katika ustahiki wa kuabudiwa, la sharika lahu. Pia kumpwekesha Allah katika majina yake na sifa zake na hukumu zake na hikma zake. Qala i'lam akhi almuslim waffaqani Allah wa iyyak anna al-insana la yakunu min ahli at-tauhid al-khalis illa idha afrada Allah bijami'i anwa'i al-ibadat. Jua ndugu yangu Muislamu, Allah aniwafikishe mimi na wewe kwamba mtu hatakuwa ni katika watu walio safi huwa akimpwekesha Allah kwa sampuli za ibada zote. Sampuli zote za ibada anazifanya kwa ajili ya Allah peke yake, la sharika lah. Huyu ndio ni katika watu wa tauhid, yani hawi katika watu wa tauhid isipokuwa huyu. Lakini kama mtu ana mchanganyo, huku anamuwahidi Allah, huku anamshirikisha Allah na vitu vingine, huyu hajawa katika watu wa tauhid. Qala Allahu ta'ala: Alif Lam Ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Hiki ni kitabu kilichowekwa vizuri aya zake, kisha zikapambanuliwa kutokana na mwenye hikma mjuzi, kwamba msimuabudu, msiabudu kitu kingine isipokuwa Allah. Alla ta'budu illa Allah, kwamba msiabudu kitu kingine isipokuwa muabuduni Allah peke yake. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir, mimi kwenu ni mwenye kutoa habari za tahadhari, kuwatahadharisha na moto, na ni mwenye kuwabashiria pepo. Waqala ta'ala: walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah. Tulimpeleka Nuh kwa jamaa zake na kuwaambia, mimi kwenu ni nadhir, mwenye kuhofisha niliye wazi, kwamba msimwabudu, msiabudu kitu kingine isipokuwa Allah. Inni akhafu alaikum adhaba yaumin alim, mimi nakuogopeni adhabu ya siku kali. Waqala ta'ala: wadhkur akha adin idh andhara qaumahu bil ahqaf waqad khalat an-nudhuru min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Kumbuke pia akha Ad, ndugu yao Ad, wakati alipowahofisha jamaa zake kule Ahqaf, waqad khalatin nudhuru min baini yadayhi wa min khalfihi, mitume wahofishaji wote walikuwa mbele yake na nyuma yake waliopita, kwamba msiabudu kitu kingine isipokuwa Allah, mimi nakuogopeni adhabu ya siku kubwa. Kwa hiyo mitume wote dawa yao ilikuwa ni moja ya tauhid, kwamba watu wasiabudu kitu kingine isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala rahimahullah, wala yakunu linsanu min almuttabi'ina lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam ittiba'an sadiqan Illa idha afrada Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bilmutabaa, hawi mtu ni mwenye kumfuata mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ufuato ambao ni wa kweli, isipokuwa akimpwekesha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwa kumfuata. Kumpwekesha Allah kwa kumwabudu na kumpwekesha mtume kwa kumfuata, kwamba mtume pekee ndiye anayefuatwa. Fakama annana la na'budu illa Allah fakadhalika la nattabi'u illa rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ittiba'an mutlaqan, kama tusivyomwabudu yoyote isipokuwa Allah, vile vile hatumfuati yoyote isipokuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ittiba'an mutlaqan. Wa amma ghayruhu, ama asiyekuwa mtume, fayuttaba'u ittiba'an muqayyadan bishar'i, anafuatwa kufuatwa kulikofungwa na sheria. Akifuata sheria, akifuata mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu pia atafuatwa kwa sababu anamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama, maduat wanafuatwa wakiwafiki maneno ya mtume na vitendo vyake sallallahu alaihi wasallam. Ama wakienda kinyume, pia na wao hawatafuatwa. Ikiwa mwana wa chuoni au mlinganizi anakwenda kinyume na maelekezo na mafundisho ya mtume sallam, huyo hatafuatwa kwa sababu hamfuati mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwana wa chuoni daia akimfuata mtume sallam, sisi tunamfuata pia huyo daia, sababu yuko sawa, anamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni muballigh tu, ni mwenye kufikisha ule ule ujumbe wa mtume, huyu anastahiki kufuatwa. Lakini akienda kinyume anawekwa nyuma naye. Qala Allahu ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema mkiwa mnampenda Allah nifuateni mimi, atakupendeni Allah na atakusameheni madhambi yenu, na Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehma. Aya inaamrisha tumfuate mtume sallallahu alaihi wasallam, na natija yake, thamara yake ni kwamba Allah atatupenda na atatusamehe madhambi yetu ikiwa tutamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala ta'ala, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Na apa kwa Mola wako hawatakuwa waumin mpaka wakufanye wewe ndiyo hakim, wewe ndiyo muamuzi katika mambo waliohtalifiana baina yao. Fala wa rabbik, na apa kwa Mola wako, la yu'minun, watu hawatakuwa waumin hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ndiyo hakim katika mambo ambayo wamekhtalifiana baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasipate dhiki katika nafsi zao, mimma qadaita, katika hukumu uliyohukumu wewe. Wasipate dhiki katika nafsi zao katika hukumu uliyohukumu wewe. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe kujisalimisha katika hukumu yako. Hukumu ya nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ndiyo muamuzi wetu, mtume ndiye wa mwanzo waliofasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanatakiwa Waislamu wote warudi katika Qur'ani na Sunna, kwa sababu mtume ndiye aliyefasiri Qur'ani wa mwanzo. Kwa hiyo mtume awe ndiyo hakimu wetu katika mambo ambayo tunakhtalifiana, kisha hukumu ya mtume tusiwe na dhiki nayo, tujisalimishe na hukumu yake, tuikubali hukumu yake moja kwa moja. Lakini hakuna haya kwa Waislamu wengi, haya hayapo. Aya hii kama haipo katika Qur'ani, na hii aya tuliyoipita pia kama haipo, ifattabi'uni, hakuna ittiba. Waislamu wengi hawamfuati Mtume sallam, wanafuata mashehe wao.
Wanafuata mashehe wao, rai za mashehe wao ndio wanazozifuata, wanawacha nusus za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo yaliyopo na ndiyo yaliyoleta ikhtilafu kubwa na mtafaruku mkubwa kwa Waislamu. Wengine hawamfuati Mtume, wanafuata mashehe wao. Shekhe akisema basi hata kama Mtume amesema, tunamfuata huyu shekhe. Mtafaruku mkubwa kwa Waislamu umetokea hapa. Lakini kama Waislamu walikuwa wanafuata kitabu Qur'ani na hadithi za Mtume kwa ufahamu wa waliopita salaf masahaba, kusingekuwa na mtafaruku huu. Lakini watu wamewacha muongozo huu wa Qur'ani na Sunna, ndio maana kuna mtafaruku mkubwa sasa hivi. Adillatu tauhid, dalili za tauhid. Qala Allah ta'ala, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema kwamba Allah ni mmoja tu. Qul huwa Allahu ahad, sema Allah ni mmoja peke yake. Allahu samad, Allah ndiye anayekusudiwa na watu. Lam yalid wa lam yulad, hajazaa na hajazaliwa. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, na hakikuwa mfano wake kitu chochote. Waqala Allahu ta'ala, wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'ani wahdah wallau ala adbarihim nufura, unapomtaja Mola wako katika Qur'ani peke yake, wao wanarudi nyuma hali ya kukimbia. Makafiri hawataki kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Allahu ta'ala, wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah, anapotajwa Allah peke yake huchukia nyoyo za wale wasioamini akhira, nyoyo zao huchukia. Wa idha dhukira alladhina min duni idha hum yastabshirun, wanapotajwa wale ambao ni badali ya Allah wanavyoviabudu vile, mara hapo wanafurahika. Lakini anapotajwa Allah peke yake nyoyo zao zinachukia, washirikina hao. Waqala ta'ala, dhalikum biannahu idha du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu falhukmu lillahi al-aliyyil kabir. Allah subhanahu wa ta'ala, dhalikum biannahu idha du'iya Allahu wahdahu kafartum, hilo nyinyi ni kwa sababu anapoombwa Allah na kuabudiwa Allah peke yake nyinyi mnakufuru, washirikina. Wa in yushrak bihi tu'minu, akifanyiwa ushirikina mnaamini. Falhukmu lillahi al-aliyyil kabir, hukmu ni ya Allah aliye juu, aliye mtukufu, aliye mkubwa. Ashahidu min al-ayati ahadun wa wahdahu, qul huwa Allahu ahad, ni tauhidi hiyo kwamba Allah yuko peke yake, la sharika lah. Kadhalika qawluhu wa idha dhukira Allahu wahdahu, anapotajwa Allah peke yake. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman qala lahu innaka taqdumu ala qaumin min ahli al-kitab falyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala. Imepokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompeleka Muadh Yaman kwenda kufanya da'wa kule Yaman, akamwambia wewe utafika kwa watu ambao ni ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, faliyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala, liwe la mwanzo utakalowalingania ni kwamba wampwekeshe Allah mtukufu, wasiabudu kitu kingine, wampwekeshe Allah kwa ibada. Hili ndio liwe la mwanzo utakalowafanyia dawa. Hiyo ndio tauhid. Alhadith akhrajahu al-Bukhari fi at-tauhid wal-lafdhu lahu wa Muslim fi al-iman, wa rawahu Muslim raqam 19 an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu. وعن طارق بن أشيم رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من وحد الله وكفر بما يعبد من دونه حرم ماله ودمه وحسابه على الله عز وجل. Sema nilimsikia mtume wa Allah Sallallahu alaihi wasallam akisema, mwenye kumpwekesha Allah, man wahada Allah, mwenye kumpwekesha Allah, wa kafara bima yu'badu min duni, na akakufuru vinavyoabudiwa badali ya Allah, vile vinavyoabudiwa badali ya Allah vyote akavikanusha na kuvikufuru, akampwekesha Allah kwa kumwabudu, haruma maluhu wa damu, huo ni haramu mali yake kuichukua, ni haramu kumwaga damu yake. Wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla, na hisabu yake iko kwa Allah azza wa jalla. Maana huyu ni muwahid, huyu si mshirikina, maadamu anampwekesha Allah na anakufuru vitu vyote vinavyoabudiwa min dunillah. Huyu ni Muislamu, ni muwahid, ni haramu kuchukua mali yake, ni haramu kumuua, kumwaga damu yake, na hisabu yake iko kwa Allah azza wa jalla. Na hii ni sharti mtu ampwekeshe Allah na akufuru vyote vinavyoabudiwa min dunillah. Lazima iwe kuna hayo. Huwezi ukampwekesha Allah na huku bado huja kufuru vile vinavyoabudiwa min dunillah. Unafanya ibada kwa ajili ya Allah na huku kuna vitu unaviamini vinavyoabudiwa min dunillah, bado waamini kwamba ushirikina inafaa, kwenda kwa waganga inafaa, kwenda kwa ramli inafaa, wewe bado hujakuwa muwahid. Kwa hiyo man wahada Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah, mwenye kumpwekesha Allah na akakufuru vyote vinavyoabudiwa min dunillah. Hii ndiyo maana la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, unavikanusha vyote vinavyoabudiwa min dunillah na kuthibitisha ibada kwa Allah peke yake. الحديث أخرجه مسلم في الإيمان وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمس، على أن يوحد الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، والحج. Uislamu umejengewa kwa nguzo hizi tano: kupwekeshwa Allah na kusimamisha sala na kutoa zaka na kufunga Ramadhan na kufanya haji. Hizi ni nguzo za Uislamu, ambapo nguzo ya kwanza ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim fi al-Iman wal lafdhu li Muslim. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna al-As ibn Wa'il nadhara fi al-jahiliyyah an yanhara mi'ata badana. Imepokewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma ni kwamba Al-As ibn Wa'il aliweka nadhiri katika jahilia kuchinja ngamia 100. Aliweka nadhiri katika wakati wa kijahilia kuchinja ngamia 100. Wa anna Hisham ibn al-As nahara hissatahu 50 badana, akachinja hisa yake yeye fungu lake ngamia 50. Wa anna Umaran sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalik. Umar akamuuliza Mtume sallam kuhusu jambo hilo, hao walioweka nadhiri wakati wa kijahilia kuchinja ngamia hao. Faqala amma abuka falau kana aqarra bitawhid fasumta watasaddaqta anhu nafa'ahu dhalik. Ama baba yako, anamlingania nani? Amwambia nani? Huyu Hisham ibn al-As anamwambia ama baba yako, falau kana aqarra bitawhid, lau angekubali tauhid, fasumta, ukafunga, watasaddaqta anhu, ukamtolea sadaka, nafahu dhalik, yote haya yangemfaa. Lau angekuwa ni muwahid, ukafunga ukamtolea sadaka, nafahu dhalik, yangemfaa hayo. Lakini maadam hakufa katika tauhid, hayatamfaa, kila utakalomfanyia halitamfaa. Amma abuka falau aqarra bitawhid fasumta wa tasaddaqta anhu nafa'ahu dhalik. Rawahu al-Imam Ahmad wa sahahu al-Albani fi silsila as-sahiha. Qultu bal huwa hasan. الشيخ يقول بل هو حسن، حديث هي حسن. قلت في هذه الأدلة رد على الجهال الذين ينكرون التوحيد. Katika dalili hizi zote ni kuwarudi watu wajinga Wanaokanusha hii tauhid. Ni kuwarudi watu wajinga wanaokanusha tauhid, kwa sababu tauhid dalili ziko katika Qur'ani na hadithi hizi sahihi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba kama mtu sio muwahid, haitafaa kufunga kwake, haitafaa kumtolea sadaka, haitafaa maadam sio muwahid. Lakini akifa katika tauhid inafaa yote haya, na yanamfikia thawabu za mtoto zinamfikia mzazi wake. Kila analofanya mtoto mzazi anapata thawabu kwa jambo jema analolifanya mtoto wake. Qala i'lam akhi almuslim thabbatani Allah wa iyyaka ala alhaqi anna at-tauhid yanqasimu ila arba'ati aqsam. Jua ndugu yangu Muislamu, Allah atupe thabati si mimi na wewe juu ya haki, kwamba tauhidi inagawanyika sehemu nne. Wa hiya awalan tauhidur rububiyyah, pili tauhidul uluhiyyah, tatu tauhidul asma'i was sifat, nne tauhidul mutabaa. Hizi ni aqsamu tauhid al-arba'a. Tauhidul mutabaa yani kumpwekesha mtume kwa kumfuata. Tauhidul rububiyya ni kuitakidi na kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo peke yake mwenye kuumba, mwenye kutoa riziki, mwenye kufisha, mwenye kuhuisha, ni yeye peke yake. Tauhidul uluhiyya ni kuitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye anastahiki kuabudiwa, la sharika lahu, na kuvikufuru vyote vinavyoabudiwa min dunillah. Tauhidul asma'i was sifat ni kumpwekesha Allah kwa majina yake mazuri na sifa zake zilizo kamili. Tauhidul mutabaa ni kumpwekesha mtume kwa kumfuata, kwamba mtume peke yake ndiye anayestahiki kufuatwa, sio mwingine. Wa hadhihi al-aqsamu al-arba'a kulluha mawjudatun fi surati al-Fatiha. Sampuli hizi nne zote zipo katika suratul Fatiha. Faqawluhu subhanahu wa ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin fiha tauhidul uluhiyya wa tauhidul rububiyyah. Aya hii ya kwanza ya suratul Fatiha ndani yake kuna tauhidul uluhiyya na pia kuna tauhidul rububiyyah, kwamba Allah ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake, la sharika lahu. Pia kuna kumpwekesha Allah kwamba yeye pekee ndiye muumbaji, yeye pekee ndiye anayehuisha, ndiye anayefisha, ndiye anayetoa riziki. Wa qawluhu arrahmanir rahim maliki yawmiddin fihima tauhidul asma'i was sifat. Katika aya hizi mbili kuna tauhidul asma'i was sifat, kumpwekesha Allah kwa majina yake na sifa zake, kwamba yeye ni Arrahman, yeye ni Arrahim, yeye ndiye mwenye kumiliki siku ya mwisho katika sifa za Allah, pia yeye ndiye mwenye kumiliki siku ya Kiyama. Wa qawluhu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fiha tauhidul uluhiyya. Katika aya hii kuna tauhidul uluhiyya, kwamba sisi tunamwabudu yeye, wewe peke yako tunakuabudu, ni wewe peke yako Allah tunakuabudu, na wewe peke yako tunakuomba msaada. Hiyo ni tauhidul uluhiyya. Wa qawluhu ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin fiha tauhidul mutabaa. Katika aya hii kuna tauhidul mutabaa, kumpwekesha mtume kwa kumfuata. Al-awwalu tauhidul rububiyya. Katika zile sampuli nne, ya mwanzo ni tauhidur rububiyya, au huwa ifradullahi fi af'alihi, ni kumpwekesha Allah katika vitendo vyake vyote. Wa maanahu anna Allaha huwa almutafarridu bil khalqi wal amri wal mulki wat tadbir, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake katika masala ya kuumba na amri zake na ufalme wake na kufanya mambo ya watu. Walmujidu lihadhihi alkainati min aladami ila alwujud, Allah ndiye mwenye kupatisha vitu hivi vyote kutoka na kuwa hakuna kitu akavifanya kwamba vipo, biduni sharikin wala muinin, bila mshirika wala msaidizi. Allah mambo yote haya ameyafanya mwenyewe bila mshirika wala msaidizi. Hiyo ndio tauhidur rububiyya.
Walmujidu lihadhihi alkainati min aladami ila alwujud, fahuwa alkhaliq, yeye Allah ndiye muumbaji. Wa huwa alamiru, yeye ndiye mwenye kuamrisha. Wa huwa almaliku, yeye ndiye mwenye kumiliki. Wa huwa almudabbiru, yeye ndiye mwenye kufanya mambo yote. Wahdahu la sharika la, peke yake hana mshirika wala msaidizi. Qala Allahu ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin fi sittati mawadhi'a fil Qur'an. Aya hii iko katika aya sita za Quran, wa hiya kama yali: mwanzo wa suratul Fatiha, aya ya pili ya suratul An'am, aya ya 45 ya suratul An'am, suratu Yunus aya ya 10, As-Safat aya ya 182, Az-Zumar aya ya 75, Ghafir aya ya 65. Aya hii alhamdulillahi rabbil alamin. Waqala ta'ala inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Hakika Mola wenu ni Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita, kisha akalingana sawa juu ya arshi. Anautia usiku, anatia usiku mchana. Usiku ukimalizika unaingia mchana. Yatlubuhu hafitha, unautaka kwa haraka. Usiku ukimalizika tu pale pale mchana unaingia, ukimalizika mchana tu pale pale usiku unaingia haraka haraka. Washamsa walqamara, pia ameumba jua na mwezi. Wanujuma, akaumba nyota. Musakharatin biamri, vyote hivi hali ya kudhalilishwa na kutiishwa kwa amri zake. Ala lahu alkhalqu wal amru, fahamuni ni kwake yeye kuumba na amri zote. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah mola wa viumbe vyote. Waqala ta'ala maliki yaumiddin, yeye ndiye mwenye kumiliki siku ya mwisho. Waqala ta'ala qul a'udhu birabbin nas malikin nas. Zote hizi ni dalili za tauhidi rububiyya. Waqala ta'ala yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya amri zake zote kutoka mbinguni ila al-ardi, thumma ya'ruju ilayhi, kisha hupanda kwake katika siku ambayo kiasi chake ni miaka 1000 katika mnavyohisabu nyinyi. Waqala ta'ala waman yudabbiru al-amra, nani anayefanya amri hizi zote? Fasayaquluna Allah, watasema ni Allah. Faqul afala tattaqun, waambie mbona hamumchi Allah. Waqala ta'ala tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waqala ta'ala man biyadihi malakutu kulli shay'in. Hakuna kula hapa ha? Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah qul fa anna tusharun. Kwa hiyo aya zote zinathibitisha tauhidur rububiyya, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake vyote hivi. Hakuna anayeweza kuumba, hakuna anayeweza kumiliki kila kitu, hakuna mwenye kufanya mambo ya watu, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qultu walam yunkir hadha alqisma ahadun illa fir'aun wan-namrud wad-dahriya qadiman wash-shuyu'iyya hadithan walmunkiru lahu yu'tabaru kafiran mulhida. Hakuna aliyepinga sampuli hii yoyote isipokuwa Firaun. Firaun ndiye aliyepinga, yeye akadai uungu. Wa Namrud kadhalika, au Namrudh, yuqalu Namrud wa yuqalu Namrudh kwa dhali. Kwa hawa ndio waliopinga kismu hii wakadai uungu. Firaun alidai uungu, Namrud alidai uungu, wadahariya kadiman, na wale daharia wale wanaodai kwamba vitu hivi vinakwenda vyenyewe vyenyewe, ndio daharia hawa waliokanusha jambo hili wakasema kwamba vitu hivi vinafanyika tu vyenyewe vyenyewe. Washuyuia, hawa makomunisti wa sasa pia wanapinga hii sampuli hii.
Walmunkiru lahu yu'tabaru kafiran mulhida, anayepinga sampuli hii anazingatiwa ni kafiri na ni mulhid. Kwa hii ndiyo tauhidu ar-rububia. Ni lazima kuamini tauhidu ar-rububia, ambapo makafiri pia wameamini sampuli hii tauhidu ar-rububia, pia wameamini makafiri, washirikina wameamini hii, isipokuwa huyu Firaun na Namrud na huyo na hao dahriyin na shuyuiyin. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.